Adamu Mwingila, ni kaimu meneja mawasiliano na masoko kutoka Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Sisi kama Wakala wa Majengo Tanzania tumeweza au tumefanikiwa kushiriki katika maonyesho ya mwaka huu ya Nane Nane ambayo yanafanyikia katika viwanja vya Nzuguni Dodoma. Na vile vile pia sisi kama Wakala wa Majengo tumeshiriki pia katika maonyesho ya Nane Nane katika mkoa wa Lindi, katika viwanja vya Mbongo. Sisi kama Wakala wa Majengo Tanzania tumeweza kushiriki katika maonyesho haya na tumekuja na miradi mbalimbali ambayo tumeitekeleza, kwa sababu sisi kama Wakala wa Majengo Tanzania ni wadau wakubwa katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Tukianza katika sekta ya kilimo, sisi kama Wakala wa Majengo tumeweza kutekeleza mradi wa vienge na maghala ya kuhifadhia nafaka katika mikoa takribani 8. Nikiweza kuitaja baadhi ya mikoa ambayo tumeweza kusimamia ujenzi wa maghala na vienge vya kuhifadhia nafaka, ikiwemo mkoa wa Dodoma, Manyara, Rukwa, Ruvuma, Katavi, Songwe na baadhi ya mikoa mingine mbalimbali. Sisi Wakala wa Majengo Tanzania pia katika sekta ya uvuvi tumeweza kushiriki katika usimamizi wa mradi wa uzalishaji wa vifaranga vya samaki maji chumvi katika mkoa wa Mtwara, eneo la Msimbati. Pia tumeweza pia kusimamia ujenzi wa mabwawa ya kufugia samaki wa maji chumvi katika mkoa wa Dar es Salaam eneo la Kunduchi. Sisi Wakala wa Majengo pia katika sekta ya mifugo tumeweza kushiriki katika ujenzi na usimamizi wa mradi wa mifugo katika eneo la Buzirayombo mkoani Geita. Kwa sisi Wakala wa Majengo Tanzania ni wadau wakubwa katika sekta ya kilimo. Tukiacha miradi hiyo, pia tuna mradi mwingine katika mji wa serikali ambapo tumesimamia ujenzi wa jengo la Wizara ya Kilimo. Kwa sisi Wakala wa Majengo Tanzania ni wadau wakubwa katika sekta ya kilimo. Ndio maana tumekuja kushiriki katika maonyesho haya Nane Nane kuonyesha jinsi gani sisi Wakala wa Majengo tunatekeleza miradi yetu. Ukiacha mbali katika miradi hiyo ya sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, pia sisi Wakala wa Majengo tumefanya usimamizi wa mradi wa mji wa serikali ambapo tumeweza kubuni majengo takriban 19 ya wizara pamoja na kujenga jengo moja la Wizara ya Utumishi. Pia sisi Wakala wa Majengo tumefanya ubunifu na usimamizi wa jengo la ofisi ya Ikulu ya Chamwino Dodoma. Pia ukiacha miradi hiyo, pia Wakala wa Majengo tumeweza kutekeleza miradi mbalimbali ambayo inahusisha uwekezaji, ikiwemo mradi wa Canadian ambapo tunawaalika wawekezaji mbalimbali kuja kushirikiana na TBA kuweza kuwekeza na kuweza kuitekeleza miradi hiyo ambayo tunaifanya. Ipo katika mikoa tofauti ikiwemo na mkoa wa Mwanza, eneo la Ganakota. Pia tunakaribisha wawekezaji katika mradi huo. Pia eneo la Temeke Kota, Dar es Salaam, tunakaribisha pia wawekezaji waweze kuwekeza katika mradi huo pamoja na Canadian na sehemu nyingine tofauti tofauti ikiwemo Arusha, Kaloleni na mikoa mingine ambayo pia tunawakaribisha wawekezaji. Sisi Wakala wa Majengo tulikuwa mwaka 2023 Agosti tuliweza kuuisha hiyo sera yetu au sheria yetu ambayo inaturuhusu sisi Wakala wa Majengo kushirikiana na hizo sekta binafsi na taasisi za kifedha katika uwekezaji. Hivyo Wakala wa Majengo Tanzania tunawakaribisha wawekezaji wote kushirikiana na sisi katika kutekeleza miradi yote ambayo inahusu uwekezaji. Pia Wakala wa Majengo Tanzania tumeweza kuonyesha miradi yetu mbalimbali ikiwemo miradi ya ofisi mbalimbali za umma kama vile ofisi za halmashauri, ofisi za wakuu wa mikoa, pia ofisi za viongozi mbalimbali, lakini majengo mengine mbalimbali ya kiserikali ikiwemo mawizara, halmashauri, majengo ya wakuu wa wilaya pamoja na wakuu wa mikoa. Pia Wakala wa Majengo Tanzania tumeweza kushiriki katika miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa nyumba 3500 za watumishi wa umma katika eneo la Nzuguni, Dodoma. Mradi huu kwa awamu ya kwanza tumeweza kukamilisha nyumba takriban 150 na sasa hivi tuko kwenye awamu ya pili ya utekelezaji wa mradi huu ambapo tunaendelea na ujenzi pia wa nyumba nyingine 150. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadau pamoja na wananchi kwa ujumla katika maonyesho ya Nane Nane kuja kushuhudia namna gani Wakala wa Majengo Tanzania tunatekeleza miradi yetu mbalimbali. Karibuni sana.